Mara mingi yafaa ujue mtu kwa asili ya moja iko na majina hii tatu. Jina moja inaonesha ukoo wake kwenye ametoka. Jina ingine ndio yenyewe anaitwa kila mara, na jina ingine saa zingine inaweza kuonesha cheo chake ama hali yake mbalimbali ambayo anaishi. Sasa wakati unaficha jina moja unatokeza ingine, kunaweza kuwa sababu. Na mara mingi mimi najua kanisani wanafundisha habari za zambi. Zambi ni msingi wake nani? Wanamuongea sana shetani. Shetani iko na sura gani? Lakini huyu huyu shetani na yeye iko na majina tatu. Iko na jina ya kwanza shetani, iko na jina ya pili zambi, na iko na jina ya tatu nyoka. Sasa kwa nini jina yake ya nyoka tunaififiza na kuanza kumuita shetani? Sababu wamoja wanakuambia kama shetani namjua kwa sura gani, simjui. Mwingine anakuambia kama huko unanikataza zambi, zambi iko butamu. Na kwa wamoja kweli zambi iko butamu. Sasa ukimuonyesha mtu kama nyoka ndio shetani, nyoka ndio zambi, atasikia vizuri, sababu kila mtu anaogopa nyoka. Na hata nyoka katika mipango yake mbalimbali na majina yake na maisha yake, nyoka tangu gisi anaanzaka kuwekwa mayai mpaka gisi anafikia kujimenya, hata kama anajikunja, hata kama anatambaa kwa tumbu, iko na masababu mbalimbali. Ndio maana zile sababu zote kama unamjulisha mtu kwa jina la nyoka, atamuona shetani na ataona zambi. Kwa hiyo ni vizuri kumjulisha mtu majina yote tatu ya shetani kuliko kulalamika shetani, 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 na wakati shetani hana sura wala hajulikani, kuliko kulalamika zambi, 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 na zambi iko butamu, na zambi pia iko na hali yake yenyewe inafichwa, inafichama. Sasa tumtangaze shetani, tutangaze zambi kwa jina la nyoka, ndio jina lake halisi, na wewe unapasha kujua nyoka namwogopa. Basi Mungu atusaidie tumjue shetani kwa jina lake halisi la nyoka, tujue zambi kwa jina halisi la nyoka. Bwana atusaidie.